Nimekuwa kama kwa siku 2 Nairobi hivi, eh? Na kuna vitu kadhaa ambazo nimeobserve kama Mkenya kutoka pande za Kitale. Nimeobserve kwamba hii Nairobi watu wanatembea haraka sana. People are walking very fast. Sika like Nairobi kila mtu ako focused na shughuli yake, hakuna ku waste time ya mtu mwingine. Kitu ya pili ni kwamba nimenotice kila mtu ni kama ukiangalia kila mtu Nairobi ni kama ako na aspect ya ujanja fulani ndani yake. Kitu ingine ambayo nimenotice Nairobi ni kwamba warembo wa Nairobi no, wako tofauti kidogo kushinda wale wa Kitale. Utofauti sijui ni kwa sababu yani wako brown, wengi wao wako brown sana. Sijui ni mafuta ambazo wanajipaka Nairobi lotion ama ni kitu gani. Kitu kingine ambayo nimerealize ni kwamba kama umeingia Nairobi mara ya kwanza kuna ka tension. Hata vile naongea hivi kuna ka tension, nasikia ni kama napumua sana kwa sababu you don't know who is who. Kitu kingine ambayo nimenotice Nairobi ni kwamba kuna ma restricted areas ambayo haufai kupiga picha na kuchukua videos. Kwa hivyo kama umetoka Kitale huko na umekuja Nairobi, hapana pika picha kila mahali na video. Kwanza kwa huko Parliament buildings huko, Office of the Deputy President, Office of the President of the Republic of Kenya. Hapana enda enda huko. Sio kama naelewana wa Kenya. Kitu kingine ni kwamba hii Nairobi hii wako na ghorofa nyingi na pia magorofa zao ni mrefu kushinda za Kitale. Alafu pia wako na mabarabara kwanza wako na we chunga simu hiyo nani ukae nini eh? Chunga simu hiyo. Sasa Wakenya endelea tu, unajua sasa tunaendelea, si ndio? Unajua Wakenya tumekuwa tuna rekodi hapa na tukaona mtu anakuja karibu na kamera hiyo, simu hiyo. Hiyo ndio simu ndio tumetegemea, tukabidi niambie cameraman wangu akae chonjo nayo eh. Basi Nairobi, kitu kingine ambayo nimerealize ni kwamba kuna mahali ambayo watu wanakaa tu, watu wana relax tu. If either mtu ako na ma stress yake kidogo, anaenda ana relax pale. Pengine amelemewa kulipa nyumba ama mtu ako anapika transport, anapiga hesabu ya kupigia watu yao yote, wamtumie tu transport ya kumtoa tu Nairobi, imshukishe kwa stage ya gari ya kwao. Ndio unaona kuna masehemu watu wanatulia tu. Ukiona watu wametulia namna hiyo, hiyo watu wako wanapiga hesabu ya mbali sana. Sijui kama tunaelewana. Kitu kingine ambayo nimerealize ni kwamba si vizuri toe tu ukiingia Nairobi, hapana, usione watu kwa street kama wanatoa toa simu ovyo ovyo. Unaona yangu hii mulika mwizi nimeishika na mkono mbili kwa sababu you don't know, simu inaweza kukuponyokea. Kitu kingine ambayo nimerealize ni kwamba Wakenya, naweza kuwa niko naongea kwa tension kwa sababu mimi naye niko na uoga yangu. Nimerealize pia kwamba kuna maeneo ambazo kama wewe ni mgeni Nairobi unaweza kuongojea watu wako eh? Maeneo kama ya Afya Center, maeneo kama ya Archives, watu wanakaa hapo. Sasa hii hapo Archives unaona watu ni wengi hapo, wanachorea rada hapo. Mahali ingine kama unakuja Nairobi mara ya kwanza, hapana enda tu kulalalala mahali hauelewi, unalalalala tu wewe kitakuumania. Kwa hivyo nimerealize pia Nairobi ni kukaa chonjo, ni kukaa tu chonjo chonjo. Kama umekuja mara ya kwanza, hata kama umekuja mara ya kwanza, usijionyeshe wewe umekuja mara ya kwanza. Wewe kaa ni kama wewe ndio jambazi ingine, wewe ndio Taliban ingine ya town hii. Wewe tembea tu na ujasiri kwa street. Tembea na ujasiri bwana. Hata kama ujambazi anakuona anaona ni kama wewe nani jambazi mwenzangu, huyu ni Taliban mwenzangu, anaenda shughuli zake. Sijui kama tumeelewana. Nairobi naye nimerealize kwamba usikuje kutafuta kazi Nairobi, kuja kutafuta pesa. Ukikuja kutafuta kazi utatafuta sana kwa muda, utatafuta kwa muda, lakini kama ni pesa utapata. Sijui kama naelewana. Kitu kingine ambayo nimerealize ni kwamba Nairobi watu wengi wanaishi Nairobi, lakini wanaishi kwa mtandao. Hiyo watu hawako kwa ground. Kila mtu anasema oh, Mkenya niko hapa sijui nini, lakini watu siwaoni kwa sababu saa hizi mnaona niko town na niko tu single handed na cameraman wangu. Kwa hivyo watu wengi nimerealize kwamba wanaishi Nairobi lakini hawako kwa ground, wanaishi kwa mtandao Nairobi, lakini kwa nini? Kwa mtandao. Kwa hivyo mambo kama hayo. Kitu kingine muhimu sana nimerealize ni kwamba kama umekuja Nairobi, hapana salimia salimia watu kwa mkono. Hapana kusalimia salimia ati mtu anakuja na kusalimia kwa mkono hivi. Unaweza kusalimia mtu kwa mkono hivi na wewe ufuate hiyo mtu, ufuate hiyo mtu mpaka mahali atapotelea na wewe ukupotee hivyo na ikuwe namna hiyo. So ukikuja Nairobi hata mtu anakusalimia town, kataa, useme tu ah, I'm okay. Hata kama uko sawa, wewe sema tu I'm okay. Sijui kama tunaelewana. Hapana salimia salimia. Mtu anaweza kuwa amepaka vitu kwa mkono, utafuata mtu bwana mpaka sijui wapi. Sijui kama naelewana hapo. Basi hiyo ndio mambo nilitaka niwaambie. Otherwise bado niko Nairobi, ninajienjoy huku. Ninajaribu. Nataka, I don't want to disappoint my watu wangu wa Kitale. Nataka nikirudi Kitale pia Muonekaneko, muone difference, muone kweli Mkenya alienda Nairobi capital city na amerudi Kitale na utofauti. Sijui kama tunaelewana hapo. Na ukitembea kama it will force you kutoa simu yako town. Shika simu, unaona vile na receive hivi. Unaona ukibadilisha kwa masikio unaweka na unafunga hivi. Ukileta kwa masikio unaweka na unafunga hii. Na unaweka simu kwa mfuko ya mbele. Sijui kama naelewana. Kitu ingine, hapana weka kitu yoyote kwa mfuko ya nyuma, pesa, sijui kitambulisho, weka zote kwa mfuko za mbele, weka kwa mfuko za mbele. Sijui kama tunaelewana hapo. Na kitu ingine tena Nairobi, hakuna usikuja Nairobi na mizigo. Bana kuja Nairobi na mizigo mingi. NAIROBI itaki mtu anatembea na mizigo mingi town. Be flexible as possible. Sijui kama tunaelewana ama nimewachanganya kidogo. Basi nitakuwa na update. Basi, asante, asante.